Katibu wa Wizara ya Afya nchini Mary Muthoni ameongoza hafla ya kuandikisha wananchi kupokea neti za kuzuia mbu wanaosababisha malaria katika kaunti ya Nyamira. Kama njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini, serikali kwa ushirikiano na wafadhili wengine ina mpango wa kuwasilisha neti milioni 15.3 katika kaunti 22 huku kaunti ya Nyamira ikitarajiwa kupokea neti zaidi ya 500,000 nayo kaunti jirani ya Kisii ikitarajiwa kupokea zaidi ya neti 900,000. Usajili huo unatarajiwa kukamilika hii leo katika kaunti ya Nyamira ambapo zaidi ya asilimia 90 ya wananchi wamesajiliwa. Katibu huyo amewashauri wananchi kuchukua bima ya afya ili kugharamia matibabu katika hospitali za umma kote nchini.
We have digitized the whole system, so it cannot be corrupted in any way, that you will come on that day and you're given a net. We are registering prior and then we start the distribution. In Nyamira County, particularly, we will distribute 449,000 nets, and that is next week. Vector-borne diseases, and malaria to be particular, is one of those killer diseases that we have.
We are having the community health promoters coming to their houses and village elders for registration. So we'll do the same starting from Monday. We'll be going through with the PA systems, telling our people that now you are ready to come and collect your nets from the nearest polling site. So as they register, they also tell you the nearest collection sites, so they already know where they are going to collect.
By tomorrow, which is the last day of registration of households, we believe we are going to achieve 100% through the community health promoters that we have, who are very vibrant and who are very hardworking, with the aid of the village elders and even the assistant chiefs.
Wamekuja mpaka kwangu kwa nyumbani kabisa kunitafuta. Sasa nimesema asanti na nimeona wameniregister mimi, na namba yangu nilisikia ya kupata ni 795, if I'm not wrong, 795. Kwa hivyo I'm very happy nitapata hiyo net.